Go. A very beautiful afternoon from wherever you are. This is Jalango TV and this is Bonga na Jalas. Yes, we've been back in the past few days. We've only had our two interviews. This is because all members of parliament have been here in Mombasa for 2 weeks now. And this is what we call a working holiday, post-election seminar, and also we had the parliamentary committees induction. Now, on the sides, I've decided, why not? Let's have one of our first interview, maybe an interview most of you have been waiting for. And this is the interview with the Member of Parliament of Mumias East, Peter Salasya. Karibu sana baba.
Muno muno mwami Jalango wabolakho sema oli mulamu.
Ndi muloba papa. Uri mlamu. Unaendeleaje baba?
Mimi niko fiti.
Mombasa inakupelekaje?
Sasa mambo iko fiti. Bina joto ndio iko mingi kidogo, lakini tunajaribu kuadapt pole pole.
Na si unaona wewe ni vile unajivaa ndio haifai Mombasa. Angalia mashati nini.
Bana nasikia hata joto mingi saa hii.
Haukubeba mavest manini na ulikuwa tuliandikiwa ubebe.
Bwana nakwambia sasa inabidi nitoe hii shati nivae because sasa joto nimekuwa imezidi.
Imezidi.
Imezidi, imezidi. Imezidi.
Kazi inakupelekaje baba?
Kazi iko fiti. Kazi iko poa. Tunajaribu all our best. Na wewe mwenyewe pia unajua venye pia unajua challenges ambazo ziko pale.
Challenges ziko mingi lakini tunasukuma. The people who've been asking, who is Peter Salasya? Peter Salasya ni nani?
Peter Salasya ni kijana anatoka Mumias East constituency, mahali inaitwa Kisumu Ndogo, hapo ndio anatoka. Peter Salasya ni kijana ambaye amesoma pale, alikuwa student leader pale Egerton. Akamaliza around 2024, 2013.
2013 ndio ulikuwa unatoka campus. Ulikuwa student leader Egerton.
Alikuwa vice chairman SWEU.
Vice chairman Egerton. Na Egerton ulikuwa unafanya nini, course gani?
Bachelor of Commerce, BCom.
BCom.
Banking and Finance.
So you are a bachelor, ni a BCom graduate. Kwa sababu watu wengi wanadhani tu, oh, Peter Salasya ni mtu hivi hivi tu.
Yeah. Hapana, nakaa joke lakini I'm a very serious fella.
Very serious fella. Boss, is this the first time you are vying to be the member of parliament?
I vied 2017. I wasn't lucky the way you are because you for the first time ukaweka kickstart like a peak.
Like a pick.
Na wewe mimi nilivie 2017, I just managed to get only 254 votes.
254 votes.
Yeah, so it was, and the first runners up was having 9,000 votes against the one who was the incumbent, the Washiali. That was in 2017. The following, the third one was with around 7,000 votes. The fourth one was having around 4,000. And me, I was number last with 254. Something so surprisingly that those whom we competed with in 2017, they were on the ballot 2022. But so surprisingly that the one who got 9,000 votes, he maintained his 9,000 votes.
Alibaki na ile 9000.
9,000.
Hapa ndio ningekuwa na ile sanitizer yangu ile kusema sanitize, sanitize. Yeye akabaki na 9000.
Akabaki na 9,000.
So 2017, that was the first time you vied. Ndio sasa tena you vied in 2022.
Yeah.
Okay. Then you became the winner.
Yeah.
What made people like you? And watu wakasema, we give Salasya a chance.
What really made me to be, I think, number one is persistence. Because I remember when I lost the election, I had lost the job in the bank. I was like, you know, but now it's like now you are starting to wash yourself in the bathroom. You put the soap in your
Your head, your eyes.
head, your eyes. So lazima uyavae hayo, uyaoge maji. Because now people have realized that, knew that I'm a politician. So when you're a politician, who will employ you? Nobody employs you. Now, I now start eating the ground. Going to the ground, like, you know, I didn't have, I just got a job. I was teaching at Sigalagala, some institution for volunteer. I used to get 13,000 a month in Kakamega.
Kakamega Sigalagala, huko ndio ulikuwa unafundisha.
Yeah. So voluntary wanakupatia kwa 10K, Ama ka 13. Sasa pale unapata like you only pay maybe rent 4 5 4500, unabaki na kitu kama 600. It has to keep you moved to the next month and also moving to the walking around in the constituency. And so it was a bit technical because in a funeral you have to give 300 shillings, and when our opponents are giving 6,000, 5,000, 10,000.
So kwa matanga wewe unapatiana 300
300 ama 250.
Na opponent anakuja anapatiana 10,000 na umetoa 250.
10,000. Nimetoa 250.
Ah, so by the time 2022 ilikuwa inafika, ulikuwa umeweka pesa ngapi ya campaign?
I didn't have anything, totally nothing, that this is for campaign. No, nothing.
Eh.
No, nothing. I myself and with my God and with my faith that I can be MP. So when you date a lady, and then if you don't use the first date well, you'll never get her again.
So you gave it your best.
You give it because now akikuja the first date, si ndio? Eh? Fare anaweza jidanganyisha ukamwambia we kuja tu, fare utapa.
Utapata.
Na next time akwambia kupatie bill, nataka kwenda kushuka nywele.
Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Nataka kwenda kushuka nywele 500, 1500.
Eh.
Unaona? Utafanya aje?
Eh.
Wewe date uende upeleke kwa club, uende ununue soda.
Eh.
So because again now she said this is just a joke. It's not serious.
Eh.
So first I had to understand, they call it SWOT analysis. You have to get to know. Now I had a meeting within myself, get to know SWOT analysis, the strengths, weaknesses, opportunities, and threats around me. And I knew that my threat was I didn't have money, and people are competing against people who have money. And also the party. It was also a threat because for you to get, you know, the challenges of the party. If you don't have money, the party won't give you.
They won't give you their certificate.
They won't give you. So now I focused that now let me work on being as independent candidate. Whatever happens, let it happen. And then also the number of the friends. I also had to be choosy in terms of knowing who is your friend. Because there are those friends who will tell you, mazee, wewe unajua una pesa. Yani they will come and
Mock you.
mock you. Wewe sasa wewe huna pesa, hauna pesa, huna nyumba, huna mtoto, huna bwana, huna bibi, huna bibi.
Hauna pesa, unataka kusimama. Hauna bibi. Eh.
Sasa wewe kichwa yako ni imeharibika. Yani you can have some ambition.
Eh.
And when you tell people this somebody will say this is madman.
Eh. Eh.
So they will used to call me madman because you have a big ambition more than what surrounds you.
Pesa yako ya posta ulitoa wapi?
Pesa ya posta. Sasa unajua pale ilikuwa ni hustle kidogo, unaomba ombako, sikuwa na hata na pesa ya posta vile, but the last minute nilipata ka boost kidogo because you know in politics you have to lay your foundation first and then later on people will start coming in after now they have realized that no one wants to associate with a failure. People want to associate with successful people. And when you're still struggling on the ground, no one will want to associate with you. So when now they reach and they do their research and do, mwenye anaweza kuambia, "Ah bro, wacha leo nikupatie kwa shilingi 5,000 hapa, tembelea tembelea kwa wiki moja."
5,000 utembelee wiki moja? Hey, okay. Eh, Nairobi 5,000 hata utoki kwa nyumba.
So that is
5,000. Ay, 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 hiyo utaumia sana.
sure.
So kuna watu waliona Salasya anaweza kuwa,
Sasa, alafu sasa because walikuwa wananitusi wale ma opponents ya kwamba sina hao, so wakakuja wakakanyaga udongo, wakanikanyagia nyumba, wakatengenezea mimi nyumba ya matope.
wakakukanyagia nyumba. Lakini niliona saizi uko na nyumba ya mawe sasa.
Sasa bana ile compound bana. Mazee bana nimeitengeneza pale hata si unajua pale ukiwa kiongozi lazima uishi kama, yani you are the center of hope. So you have to make sure that when someone comes at your home, right? Yeah? Let them see that there is God, there is future. So ukikuja pale things have changed. So have changed. Hata huwezi tembelea kwa nini, unatembelea cabros, unatembelea cabro yote.
Uliweka kabro?
Landscaping nini sasa pale ndio sasa watu hiyo inaonyesha ukikaa Kama ule mbunge mwenye alikuwa ukienda kwake sasa, unajua unakuwa kama unasikia hii kitu anasema the Lord of poverty.
The Lord of poverty.
The Lord of poverty. So you see, if you live like a lord of, yani a pauper, it means that that spirit will also come into your people, into the people of the constituency. So you have to make sure that you're well, and then the constituency also will also be happy, will also be great things because it's a spiritual thing. Yeah.
So far umefanyia watu wa Mumias East nini wakasema huyu tulichagua mtu sawa?
Now number one, kitu ya kwanza nileta ile kitu inaitwa digital ajira kwa sababu haikukuwa katika constituency. So tumejaribu ku make sure like hiyo digital ajira vijana wajifunze mambo ya online things, writing thing kama hii yetu hii, si ndio?
Kama hii yetu hii sasa.
Na hata pia nitakuomba with time kama mambo ya marketing unaweza kuja kwa train how can they come up with something that, yeah.
Nitakuja nitakusaidia.
Then number two, tumeleta baiskeli, tumepatana na watu wa Buffalo Bicycle wakaleta. Unajua sasa wewe hiyo haikuaffect wewe kwa sababu wewe ni mtu wa town.
Wa town.
Town hakuna waendeshange baiskeli. Sasa mimi mtu wa huko, alafu na wewe pia na wewe watu wa town digital, watu wa town, watu wa village ndio wanataka mambo ya digital ajira.
Ajira.
Watu wa town wanaelewa hizi
So umewaletea digital ajira, umeshawaletea baiskeli.
baiskeli. Nimeleta baiskeli 3000 3000.
Baiskeli ngapi? 3000.
Ah, tunaleta zingine. Then number two, because now unajua sisi wewe huna shule mingi sana za day school. Mimi sasa niko kwangu niko na many schools za day school. Alafu distance. So it's, yeah, so you have to push for that.
Ni mbali.
Then number two, tumetengeneza mambo ya tournament. It was one of the biggest, I think, in Kakamega County. Then imekuwa poa because ilikuwa tournament ilikuwa inachezwa na bodaboda wote, ilikuwa tukakuwa na bodaboda wakacheza tournament yao, manamba wakacheza tournament yao, wasichana wakacheza tournament yao, rugby, volleyball, netball, polisi wakacheza versus raia. Sasa it was all yani inclusive, inclusive.
Inclusive.
Then tumeleta mambo ya because watu walinitafutia sijui si kutumia pesa mingi, so I don't regret using money sometimes. Wewe unajua ulitumia pesa mingi mwezi, so unajua sasa bado unalipa loan pale hapo pale hapo pale, bado uko mbaya.
Sana. Hapa pale bado niko mbaya. Yeah.
Sasa mimi nikaamua Christmas ni wasplashie
Christmas ulitengeneza Christmas kubwa.
ai bwana, constituency mzima
Uliweka pesa ngapi ya Christmas?
hiyo ilikuwa kama milioni 5.
Milioni 5. Mama alikuwa anafika pale unampea nini?
Anapata sukari kilo 1, mafuta, majani na mchele kilo 1, kilo 1 na mia, lakini sasa ikafika mahali pesa ikaisha, so ikabidi sasa wajipange.
Na mchele. Na unamuongeza kitu juu. Wajipange. Walikuja watu kama wangapi pale kwa compound yako?
Hao ni karibu 10 kwa sababu budget ilikuwa ya watu 6000, so nikagawa hivi zikaisha, so I had to come up with a strategy ya fair tu nao, kama umeenda fair fair fair.
Fair, fair. Wow. So hebu nikuulize, in these 5 years, what do you want to do for the Mumias people wenye wakisema, wakiona watasema we made the right choice?
Number one, there are some institutions there in the constituency that Wanga Technical, na nataka nikulete huko, watoto wanatamani kukuona ja last tu, ukuje unichapie hiyo show kwa hiyo shule moja.
Kama Wanga Technical niliona
Wewe ndio utakuwa super MC, uonyeshe maneno venye unafaa kufanya.
venye inafaa kufanywa.
Niko na KMTC iko pale, so I want also to make sure kwamba hizo wewe uko na kwanza headquarters ya KMTC zote Kenya yote ziko kwako. I think iko kwako, eh?
Iko kwangu, iko kwangu.
Siko kwako. Sasa haya napeleka hapo kwa CEO anipatie kwa School of Nursing na hizo courses zingine because you only have two or you only offers two offices,
Courses
courses. So nipate others, alafu nijenge hiyo institution, alafu nataka mambo ya bursary because of Mumias venye ilienda kuja ikaenda chini, poverty level iko juu, so bursary will be one of the key agendas in
in your government.
my government. And then number two, we also have just to come up with because of job opportunities. Many children, they finish schools, but now they don't understand. Wengi wanasoma wanalala na makaratasi kwa maboma. So we must now have a conversation.
Kuwatafutia about job opportunity.
Job opportunity, and job opportunity now we have discussed that now, and that's why I support the CBC thing right now from the start, because I want to bring all students ambao walifanya mambo kama ni building and construction, mkae pamoja hapo. Wale walifanya sijui ndio civil, mkae hapo. Wale walifanya, na niwaulize nyinyi sasa, what have you learned in school yenye, and what do you want me to do as your MP? Because right now white collar jobs, they are not there.
Hakuna.
So it's all about being creative. So unaona kama wewe Jalas, wewe is because you will realize where your potential is and you see it as market. Me, I'm been one of your followers wakati umekuwa Kiss FM, eh? Every morning asubuhi mpaka nisikie mzee Jalas anasema, na unajua nilikuwa nafikiria wewe ni mzee, kumbe ni kijana pia.
Wacha tuingie kwa quick fire. Quick fire. What is one thing you cannot leave the house without? Ukitoka na lazima ubebe.
Kubeba. Ai, sasa kubeba ni nini? Sasa mimi nabeba ni simu.
Ya simu, phone. You cannot leave the house without your phone.
Alafu na kuomba.
Oh, na kuomba. Very good. Which is your favorite meal?
Ai, favorite meal, hata mimi niko na favorite meal kweli. Eh?
Ni gani ukikula unasikiaga uko sawa?
Ai, sasa siku hizi unajua nimelose appetite ya kuku.
Umeluza appetite ya kuku. Aje Mluya unaluzaje?
Sasa unajua shida si Waluhya tumezoea ile kuku ya kienyeji.
Kienyeji.
Sasa huku tumekuja tumepigwa mabroilers, mabroilers, mabroilers.
Mpaka appetite ya kuku imekutoka.
Hata appetite ya kuku imetoka. Sasa pale wanatupiga ile mabroiler, makuku za grade. Hata hiyo ime.
Kiongozi kwa Waluhya ni mtu ako na boma yake, ako na watoto wake, anaonyesha uongozi na uko na bibi wako. Kwa ile mambo yako ya kutafuta bibi ulifika wapi?
Ah, sasa hiyo maneno tuweke on hold kwanza.
On hold.
Hiyo iko hold. Hiyo until further notice. Because sasa penye imefikia saa hii mambo ya unajua kwa siasa ukitaka ukuwe successful, mambo ya private family ikuwe private.
Private.
Wewe mimi sijaiona bibi yako. Umeipigwa naye picha Mheshimiwa Jalas? Ama una bibi?
Niko na bibi.
Uko na bibi?
Mrembo sana.
Na watoto wangapi?
Watoto wengi.
Wangapi?
Watatu.
Watatu. Wasichana wangapi?
Wawili.
Na vijana?
Mmoja.
Sasa wewe nikuulize aje mzee Jalas?
Niaulize.
Sasa wewe na mbona sijai kuona na yeye?
Kuniona naye?
Unasema tu ni mrembo. Sijai kuona. Si utembezeko tu watu waone, Kenya ione. Mbona?
Muongeleshe hapa, muongeleshe.
Nani? Mimi nataka kwetu Jalas nione tu wewe na Jalas. Anasemanga tu every time niko na bibi mrembo sana. Na sijaiona bibi mrembo wake.
Unaweza kubali kuja Mumias tukutembelee?
Akuje huko atutembelee wewe na yeye. Utupigie show. Kwanza hata hii tournament ambayo imeisha, watu wengi walikuja because walikuwa wanajua Jalas anakuja. Yeye ndiye atakuwa the super MC because tulikuwa pia na sherehe ya sherehe.
Na hukuniita?
Ay, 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 ay.
Haukunialika? Mimi niliona tu huko kwa nini? Kwa mtandao.
Eh?
Mimi niliona tu umejaza watu kama 20,000 kwa kiwanja.
Sasa wewe hiyo tarehe 31 najua sasa pia unakuanga ever booked na unajua watu wanakupenda.
Sasa hebu tournament yako next ni lini?
Tournament yangu next ni December na itakuwa moto, na wewe lazima ukuwe pale. Tutakuwa na sherehe pia usiku, na unajua sasa kufungua mwaka, sijui wewe utaoperate aje, lakini sure.
Nitakuja tu. Nitakuja.
Eh?
Mbele ya kamera naambia.
Sasa wewe nikuulize, wewe una charge ukienda kupiga show una charge pesa ngapi?
Wewe nitakufanyia bure.
Mimi utanifanyia bure?
Kama rafiki yangu.
Ushoe kweli? Kweli?
Sasa I want you to look straight in the camera. I need you to talk to watu wa Mumias East na a young man who's also dreaming to be big. Straight up on him.
Yeah, first and foremost, I just want to begin by saying thank you so much for the biggest support that you gave me during my campaigns, before and after the campaigns. And also, I'm also happy that the support base that I'm enjoying as even after the election, even those who never voted for me right now, they are feeling okay with my leadership. I want to speak to someone there who has lost hope in life, Who is like now seeing that things are not working, things are not running. I want to tell you today that always have hope. Always be consistent with whatever thing that you see. This is what will make me a big person in my life. In realizing what you can do best in your life, it takes time. It needs your time. It needs to have yourself a meeting within yourself and know if this is the career that I want to go. It's not all about politics. It's not all about politics. It could be the business wise. It could be social life, whatever. It could be a spiritual way of, it could be talent. There are many things that if you sit down and once you get to know where you are best in, right? If you want to see, even me, I'm one of the people with the poorest, whatever, handwriting, let me say so, right? But I knew maybe I will be writing, I'll be employing people to write for me. Maybe that is what maybe it was. So you, if you are a good handwriter, then you are going to become a very good secretary in a very big organization, right? If you are a good dancer, you are going to be the next diamond of this world, right? If you are a pastor and you are even your church is only having maybe 5 members, you are going to be one of the biggest pastors in this country. You'll be like, I don't know, Pastor Ngangas with many followers and many Pastor Ezekiel, the men. So it is all open. It's a blank whatever. And always put God first. Pray and just focus. Once you focus, you'll get it right. You can never get it wrong. And then the last one in life, don't carry your life, and don't take your life so serious. Take it easy. Take it easy. Eh? Yani, kwa fala, kaka fala.
Guys, a beautiful conversation with my very good friend. This is one of my closest friend kwa hii bunge. We have very good times. Unakumbuka hata siku nilipewa chance kuongea, nilikudonatia meeting.
Ulinipatia?
Nilikupatia meeting.
Na unajua Kenya yote ilijua Jalas anapenda PK Salasya.
Kabisa.
Na sasa wewe lazima hii TV yako hii lazima tukue ianze kuonyesha vipindi. Na vipindi ya kuencourage watu, because there are so many people who have lost hope in life. And my friends were telling me that I should start now a church and I should be pastor. Yeah.
This is Jalango TV. We will be right back. Thank you so much.